Okay. Bwana, hiyo ni Azam ambayo jana uchambuzi ulikuwa mkubwa sana.
Tumuongeze na nani na Nado. Yaani katika wachezaji ambao stahili kucheza Azam kama ndio hoja. Aongeze na Nado.
Jana nikasema Gamondi anaona winga yake Taifa Stars pale. Bwana, hizi ni stories za hapa na pale. Azam ilikuwa mjadala baada ya mechi kumalizika, na Gamondi naye unaweza ukauliza swali. Kuna muda nikasema maybe Singida away kwa sababu labda anacheza hivi yupo away, lakini ulikuwa ukitazama Singida namna inavyoenda unasema hata kumiliki, yani kuna muda hata kukaa na mali shughuli.
Na jana unajua jana ama Sabasogi aligeuka kuwa shujaa kwenye ule mchezo, sababu imagine wanaenda half time, Azam ana on target 5, na katika hizo on target 5 zote zilikuwa zinahesabika kama save za Ama Sabasogi kwa namna ambavyo aliisaidia timu jana isiruhusu goli.
Save, yeah.
Hata kipindi cha pili kuna saves nyingine kadhaa alizifanya ambazo zilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo kwangu mimi game ya jana inaweza ikawa Singida iliathiriwa zaidi na namna ambavyo imetoka kucheza mechi mbili ngumu za kimataifa. Distance ya kusafiri kutoka Algeria to Zanzibar, yes, wametoka Zanzibar wamerudi Dar es Salaam, recovery ilikuwa ni muda mfupi sana.
Sana.
Alafu bahati mbaya kikosi ni kile kile kaukani kuvai. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaingia kwenye game ya ligi kuu tena ni ngumu. Kwa hiyo una mfululizo wa mechi tatu ambazo zote ni ngumu. Maana ukiangalia tangu kipindi cha kwanza hata yani kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni makosa yale basic sana, misplacement of passes, wachezaji walikuwa wanashindwa kabisa kucoordinate siku ya jana.
Zote ni tough.
Kwa hiyo inaweza ikawa kuathiriwa na hiyo ratiba, lakini kwangu mimi jana Singida yeye ndo kaokota alama moja, alafu Azam kadondosha alama
Ratiba. Kakota alama moja mwe.
Kwa jana malalamiko ya mwizi hayapo.
mbili.
Maana Azam akifungwa tu akitoa sare anaonewa, anaonewa.
Bana, tunakuja kutazama jana michezo miwili ilichezwa hapo jana. Ilichezwa michezo miwili ambapo na michezo ya hapo jana ilikuwa ipo kwenye raundi mbili tofauti. Sawa bwana, mchezo kati ya JKT Tanzania na Mtibwa Sugar ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 10 ambao wenyewe pia ulimalizika kwa nyau nyau 0-0. Msishangae jamani, ligi kuu ishafika raundi ya 10. Sawa bwana, hata mchezo wa Yanga leo ni mchezo wa raundi ya 10.
Raundi ya 10, yeah.
Kwa hiyo mchezo huu ulikuwa raundi ya 10 0-0, lakini mchezo wa raundi ya kwanza ambao ulikuwa ni mchezo wa kiporo, mchezo wa pili hapo jana ilikuwa ni Azam FC ambao walikuwa wenyeji wa Singida Black Stars, mchezo ambao pia ulimalizika kwa nyau nyau 0-0. Kwa hiyo michezo miwili ya ligi kuu hapo jana yote haikutoa magoli, ilikuwa ni 0-0 michezo miwili hiyo, ambapo mchezo mmoja ulikuwa kwenye ratiba ya kawaida, lakini mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo wa kiporo kati ya Azam dhidi ya Singida Black Stars. Tukitazama mchezo kati ya Singida na Azam, ni game ambayo wakati ligi inaanza kwenye fixture ulikuwa ni mchezo mkubwa wa kwanza ambao ulipaswa kuwa kwenye raundi ya kwanza, lakini haukuchezwa kutokana na ratiba za michezo ya kimataifa, na ni mchezo ambao tulikuwa tunausubiria kwa hamu kubwa sana. Ni game ambayo ilitupa testi ya timu nyingine ambazo zinahesabika kama ni vigogo kwenye ligi, sio kwa historia au kwa umri, lakini kwa uwekezaji na kundi la wachezaji ambao wanao. Walitupa ile burudani, tulipata radha ya game ya ligi kuu kwa hadhi zao.
Yeah, at least kulikuwa kuna hadhi fulani ambayo inafurahisha kuitazama.
Yeah.
Yaani ulikuwa ukiambiwa bwana hii ni game ya ligi kuu, unaweza kweli ukasema sawa, unakaa chini unaitazama game ya ligi kuu. Lakini nahisi ni game ambayo iliishi nje ya matarajio ya watu wengi. Na kwa sababu gani nasema hivi? Watu wengi wali expect iwe end to end game kwa sababu ni wapinzani wawili ambao usingetarajia mmoja amuogope mwenzie. Azam ana kundi zuri la wachezaji, Singida ana kundi zuri la wachezaji. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba hii itakuwa ni mechi fulani ya kupishana, itakuwa ni mechi ambayo tutashuhudia ubunifu wa wachezaji, itakuwa ni mechi ambayo tutashuhudia vita kali zaidi ya kimbinu kulingana na aina ya mabenchi ya ufundi ambayo timu zote mbili inapossess.
Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya ikawa ni game ya upande mmoja, ambapo upande mmoja ambao ulikuwa una nguvu na wenyewe ukawa una madhaifu, kwamba ilitakiwa kama ingekuwa ni game ya upande mmoja, ilitakiwa tuone Azam akiwa dominant uwanjani in terms of amiliki zaidi mpira, in terms atumie zile nafasi anazozipata, na labda tungeenda kuishuhudia scoreboard ambayo imependeza sana. Lakini kwa bahati mbaya sana kilichotokea ni kwamba hata yule ambaye alikuwa ana ahueni uwanjani naye alikuwa na madhaifu kadhaa, na huyu ambaye alibidi na yeye sasa amchallenge huyu mwenzie akajikuta naye kulingana kama nilivyosema hapo awali, msongamano wa michezo, ratiba kuwa sio rafiki kwao, akajikuta Singida naye ameingia kwenye mtego wa kucheza vibaya. Kwa hiyo ni game fulani ambayo matarajio yake yalikuwa makubwa, lakini kwa kile ambacho tulikishuhudia in terms of yale matarajio hatukufika pale, lakini kwenye ile hadhi Ya michezo ya ligi kuu ukilinganisha na michezo mingine ambayo huwa inachezwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara, bado ule ulikuwa ni mchezo fulani ambao ulikuwa ni mchezo wenye ushindani, kwa sababu kuna baadhi ya moments za mchezaji mmoja mmoja.
Mingine iliyocheza.
Mfano Singida siku ya jana kulikuwa kuna moments kadhaa ambazo ulikuwa ukimwangalia mtu kama Andy Kofi Cyril alikuwa anaziproduce hizo moments zake mbili tatu, anaweza akadrive mpira akatoka kwenye flank moja akajaribu kwenda kuitafuta flank ya pili. Kulikuwa kuna zile moments za mtu mmoja mmoja, mtu kama Khalid Aucho. Kwa hiyo zilikuwa ni moment kadhaa za mchezaji mmoja mmoja ambazo kama timu ingekuwa ina utimamu kamili 100%, unge comprise moments za wachezaji, mbinu, alafu nakuja kucomprise na timu, labda ingekuwa ni mechi fulani ambayo ingekuwa nzuri zaidi.
Ja moja. Ingeweza kuwa tofauti. Brain, wewe ni mdau wa Azam FC na mechi ya jana ukiona maoni na namna ambavyo game ilienda, ni mechi ambayo Azam anahesabiwa kwenye mapungufu. Yaani Singida jana angefungwa, nadhani watu wasingeshangaa sana kwa performance na namna ambavyo Azam alifanikiwa kuchukua mchezo.
Kwa nafasi ambazo walitengeneza.
Azam namna ambavyo ameianza ligi mpaka hivi sasa na ambacho amekiokota, na hata ukiangalia matokeo ya kimataifa tukianza kwenye hii stage kubwa ya makundi, ni kama kuna kuishi nje ya matarajio kwa kile ambacho watu walikitaraji kutoka kwa upande wa Azam. Mpaka hivi sasa michezo minne tunaizungumza, Azam ana sare 3, ana ushindi 1. Sio mwanzo ambao watu wengi waliuona kwa Azam, itegemewa ubora zaidi ya hapa. Na jana discussion ikaanzia kwenye namna ambavyo wanacheza, kelele nyingi zinapewa kwenye safu ya ushambuliaji. Hiyo ndio changamoto.
Yeah, of course inaonekana ni changamoto manake unajua mjadala wa awali ulikuwa unaonekana kwamba ni makocha, baadaye ikawa inaonekana kwamba ni wachezaji, lakini kwa saizi lawama zimetoka kwa makocha zimeelekea kwa wachezaji moja kwa moja, na kinachoonekana saizi ni safu ya ushambuliaji. Maana kwenye issue ya creativity sio changamoto tena. Kama timu inatengeneza wastani wa nafasi 3-4 per game, that means kwamba ni wastani mzuri sana.
Yeah.
Na hizi nafasi ambazo wamekosa jana ndizo ambazo pia walikosa hata kwenye mechi dhidi ya Wydad juzi pale New Amaan Complex. Kulikuwa kuna utengenezaji mkubwa sana wa nafasi namna hiyo. Ukiachilia mbali kwa nafasi ambazo zilikuwa converted, kulikuwa kuna matukio ya waamuzi kwamba kuna foul, kuna nini. Lakini walitengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo hii ndio changamoto ya kwanza ambayo IBENGE anaenda kukumbana nayo kwa wakati huu. Unatamani kuzungumzia standard ya wachezaji ambao wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji. Maybe sio quality ya kucheza Azam, lakini kuna wakati hawa ndo wanaohukumu nafasi nyingine ambazo zinapatikana. Saduni nilikuwa natarajia kwamba kiwango alichokionyesha msimu ujana saizi awe bora zaidi, lakini saizi hata kikosi cha kwanza tu imekuwa ni changamoto pia kuwepo. Kitambala matarajio, the way watu tulikuwa tunamshuhudia national team kwa hivi karibuni, tulikuwa tunatarajia kwamba ndo aoneshe kitu kikubwa sana, maana ni powerful man, ana uwezo wa kushuti, ana uwezo wa kugadi kwenye lile eneo vizuri kabisa, ana mali, yani kila kitu anaweza kukifanya. Kwa hiyo kinachoonekana kwa wakati huu ni kwamba matumaini yote kwa Azam lazima yaende kwa Kitambala. Sasa kama consistency hii ya kuendelea kupata matokeo mabovu itaendelea, sitoshangaa kuona kwamba kuna watu wanaonekana kumpa uzibe Azam kwamba sio katika mbio za ubingwa. Of course ni mapema kufanya judgment, lakini kama mwendelezo ni huu, maana hiyo ni changamoto. Na kingine ambacho nakiona ni improvement positive kwa Azam, ukitoa issue ya wastani kutengeneza nafasi, ni namna ambavyo wachezaji wanaonesha ile njia ya kutaka kufanikiwa uwanjani. Misimu kadhaa iliyopita Azam akawa na uwezo wa kufunga goli dakika ya 5. Azam anaweza kana anaonyesha game dakika 10 tu 15 basi, baada ya hapo huoni tena ile njia ya kutaka kufanikiwa.
Okay.
Lakini kwa game ambazo nimezishuhudia ligi kuu kwa wakati huu hapa, hata mechi ya JKT ambayo ilikuwa na mapungufu mengi, kuna mechi wamecheza pia away vivyo hivyo, unaona ni Azam fulani ambayo inataka kushinda zaidi.
Yeah, yes.
Tumeenda CAF pia juzi, of course naishuhudia ni Azam ambayo ina matamanio ya kutaka kushinda zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika kwa wakati huu ni uwanja mazoezi, na kilio kwa kuwa kipo wazi kwamba ni safu ya ushambuliaji na ndio jukumu ambalo inabidi lifanyiwe kazi zaidi. Sina hofu na safu ya ulinzi. Defensively, of course Azam anaonekana kuwa vizuri sana.
Mambo vizuri. Yes, na jana
Jana hata mabadiliko yalifanyika eneo la goalkeeping kumuona Manula, na Manula akafanya saves almost kama mbili hivi ambazo unaona kabisa kwamba ile eneo ni safe.
Aishi Manula amecheza.
Umeelewa? Kwa hiyo kitoa Foba yeye mwenyewe, mabeki wake tu wakati nje ya Fuentes kuingia na kutoka kina Yoro, of course. Yaani unaona ni safu fulani ya ulinzi ambayo imekamilika. Eneo la midfield pia kwa hiyo liko balanced, hata kuongezeka kwa kina Kanuti kipindi ambacho yes unamkosa Adolf Mtasingwa, lakini una Yaya zaidi ambayo ameongezeka.
Kanuti, yeah. Kanuti na Imidi jana ilikuwa kazi kazi.
Yeah, kwa hiyo changamoto nimeiona mpaka saizi kwa Azam.
Na Kanuti na in short Kanuti ni yule yule.
Of course ni yule yule.
Jana kuna zile moment ambazo Singida alikuwa anatarajia labda Marouf Tchakei afanye kitu au Chama afanye kitu, lakini muda wote ambao Chama ana mpira mguuni kwake kuna
Kwa hiyo
Kuna Kanuti.
Kanuti. Muda wote Marouf Tchakei ana mpira Himid Mao yuko pale.
Yupo.
Kwa hiyo akajikuta Singida wale wachezaji wao bora wamekuwa limited na viungo wawili wa Azam. Alafu wengine wameachwa wacheze huru, Lakini hawawezi kucheza sababu wachezesha
Sasa
Kuna moja ya Kanuti hiyo ilikuwa moja wa wachezaji ambao pia jana wameteseka wa Singida alikuwa ni Kibabage.
timu wote wamepigwa pini.
Nixon unakaba karibu watu wawili.
Nixon jana jana ule mshahara umetafunwa. Kuna moja Kanuti aliingia ile afu na hisi refa hakuiona tu. Yule Kanuti alikanyaga ile afu Kanuti akaondoka kama hata fair, yani kama hamna kilichotokea.
Ayo ndio maana aliitwa Putin.
Ile Putin kweli.
Akiingiza hofu muda mwingine mwamuzi anaweza akajua ili kosa limefanyika.
Jana Kibabage kama unavyosema Wakanda anagusa uchovu. Kuna muda kweli na Kibabage yupo chini anainama hivi. Kabidi tu ndo ligi kuu
Umeona hiyo hoja ya Wakanda kuzungumzia kwamba ya uchovu.
ya uchovu.
Lakini jana Azam the way walivyocheza hawakuonesha kabisa kwamba wana uchovu.
Yeah.
Yaani walionyesha kama wanaitaka game.
Asa
As ndio hizo
Umeelewa? Kwenye
uzuri wa yaani
rotation.
issue ya nini?
faida ya Azam, Azam kacheza Ijumaa. Ambapo Ijumaa ana Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, ana Jumanne ya kurecover. Singida kacheza Jumapili. Alafu Jumapili hiyo unarudi Dar es Salaam Jumatatu na Jumanne, Jumatano una game.
Wana game.
Alafu game yenyewe na Azam. Alafu Singida ametoka kucheza game mbili kwenye kauka ni kuvai. Umecheza na Belouizdad, umecheza na Stellenbosch. Alafu game zote intensity ya juu.
Lakini kingine nani Kasuga kwa upande wa Azam, yani faida kubwa zaidi kwa huu msimu ni wastani wa nafasi moja na wachezaji wawili mpaka watatu ambao kiushindani. Sereri lazima huyu
Nsajigwa hataki kabisa kusikia stori za Azam. Yaani anaona mnatwanga maji kwenye kinu. Bana, hao ni Azam FC na Singida Black Stars, moja kati ya mechi ambayo kwa sasa kwenye ratiba ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hizi ni timu ambazo zimefanya uwekezaji mzuri, zina makocha wakubwa, lakini pia hata standard yao ya kiuchezaji imekuwa ni ya tofauti, hivyo tunawatazama kama timu ambazo zimekuwa zina ubora na wanapokutana tutegemea kuona game nzuri. Game yao ilimalizika kwa nyau nyau 0-0, hawakuweza kufungana katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kiporo, mchezo wa raundi ya kwanza. Bana, ligi itaendelea tena hii leo kwa michezo miwili kuchezwa. Michezo miwili inapigwa hii leo. Ni mazingira ya Simba na Yanga kucheza siku moja huwa ni mazingira adimu sana, hayatokeagi mara kwa mara, lakini
Na wote wako mjini.
miundombinu kwa sasa inaruhusu, yani wote wakiwa mjini afu wanacheza siku moja.
Ah, kweli bwana.
Hiki ni kitu akitokei mara kwa mara.
Sana.
Akitokei mara kwa mara Simba na Yanga kuubonda siku moja.
Inawezekana ni mara ya kwanza eh? Inawezekana ikawa mara ya kwanza. Yaani
mara ya kwanza
Kucheza siku moja sio mara ya
Simba na Yanga zote ziwe Dar es Salaam.
Sio mara ya kwanza.
Zote ziwe Dar es Salaam, alafu zicheze muda zote kwa dafu eh.
zote kuwa da, hiyo ni kesi nyingine. Zote kuwa Dar es Salaam na kucheza siku moja, hiyo ni kesi nyingine.
Yaani zote kwa dafu zicheze siku moja.
siku moja hata muda tofauti.
Sasa muda tofauti.
Hiyo ni kesi nyingine. Hiyo ni kesi ambayo inahitaji utafiti pia.
Sidhani kama ishawahi kutokea eh.
Hiyo inahitaji utafiti.
Lakini kucheza siku moja mmoja akiwa
Ya kucheza siku moja inawezekana.
Msimu uliopita haijatokea.
hiyo imetokea.
Msimu uliopita?
Wote wakiwa da.
Sababu Yanga alianzia Chamazi.
Maana Yanga si alianza Chamazi. Yanga alianza Chamazi afu Simba alikuwa KMC Complex.
Baada ya mechi 10 ndo akaja
Ndio maana nasema ili haya matukio kwa sababu sio ya mara kwa mara, tunahitaji VAR.
Ngoja tuifanyie tafiti.
ili tukachungulie.
Lakini leo unaweza kaona
Hata msimu uliopita sidhani. Yaani maana yake nachojaribu kurifaa ni kwamba tupo kwenye kipindi afu tunaijadili Simba na Yanga kwa wakati mmoja afu tuna mechi siku moja.
wote wako da wanacheza siku moja.
Na hii si mara ya kwanza.
Hii scenario hivyo haijaitokea.
Yes, scenario haijaiva haijawahi kutokea.
Simba na Yanga kuwa siku moja kwenye wote wakiwa da.
Yeah. Kwenye uchambuzi wote wakiwa da sidhani. Yeah.
Mara nyingi sana kacheza huyu.
Huyu jana au kesho.
Tutaangalia.
Tutaangalia VAR na wadau tukumbushane, kwa sababu si wadau wanatufuatilia. Ndio mabadiliko hayo ya ligi yetu.
Wote da.
Wote da
Hiyo hoja ya da sawa. Ila nilipata game ambazo mcheza siku moja.
ya siku moja.
Siku moja ukuta mmoja yuko ugenini, mmoja yuko da, hiyo
Siku moja mkoani inawezekana.
Dodoma Simba, Yanga amecheza na KMC.
na hiyo
Of course.
Ya mmoja kuwa mkoani, hizo zinatokea. Ingawa pia msimu gani? Sio msimu uliopita.
Hii ya msimu uliopita.
Ni msimu uliopita mwanzoni.
Mwanzoni, itakuwa mwanzoni wakati Yanga yuko Chamazi.
24 25.
Itakuwa mwanzoni wakati Yanga
Ilikuwa Septemba ya mwanzoni tu tarehe 29.
bado hajaondoka kule kwa ambao aliwataja kama ukiwaona kama watu
Bado kabla hajaanza kulogwa.
kabla hajaanza kurogwa.
Kwa la VAR zetu pale.
Kabla hajaanza kutengenezwa. Imagine Yanga walilalamika kutengenezwa. Wewe Pamba Jiji itakuwaje?
Dube anazimiwa taa.
Kwamba Yanga wakicheza taa zinazibwa.
Taa zinazimwa. Bwana, ratiba ya michezo ya hii leo. Ratiba ya michezo ya hii leo ni michezo miwili, raundi ya 10 Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Raundi ya 12 Simba na Mbeya City. Simba na Mbeya City wametangulia, wao wameenda kucheza mchezo wa raundi kwa mujibu wa ratiba namna ambavyo ilipaswa kuwa, lakini haya ni mabadiliko ambayo yanatokana kutokana na mkanganyiko wa ratiba na maboresho ambayo yamekuwa yakifanywa.
Ya 12.
Kwa hiyo michezo miwili hii leo saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa KMC Complex, Young Africans wanacheza dhidi ya Fountain Gate, na saa 1 usiku Simba mnyama atakuwa anacheza dhidi ya Mbeya City. Hii ni michezo na Simba atakuwa yupo jeshini kule.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Mchezo huu utachezwa kule. Kwa hiyo ni michezo miwili ya ligi kuu ambayo inapigwa hii leo. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuitazama michezo hii kwa undani kabisa, kile ambacho tunakitegemea kutoka.